Jina naitwa Yamlihery Ndullah, ni afisa uhusiano kutoka Shirika la Nyumba la Taifa. Shirika la Nyumba la Taifa tuna sera yetu ya kurejesha kidogo tunachokipata kwenye jamii, tunaita corporate social responsibility, ambapo kwa kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani tumeonelea tuje tutoe kidogo tunachokipata kwa ndugu zetu Waislamu ambao wanafunga kwa mwezi huu. Kwa hiyo Shirika la Nyumba leo tuko hapa katika msikiti wa Masjid Jumuiya Al Madina uliopo Mbezi Msakuzi. Tumekuja kuleta futari yetu, futari iliyoambatana na daku ambayo itatumika katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumefanikiwa kuwanunulia, tumeleta unga wa ngano, tumeleta maharage, tumeleta mchele, tumeleta tambi, tumeleta sukari pamoja na kunde, ambapo hizi zitatumika kwenye futari na pia kwenye daku.
Ndugu zangu hawa waliofika hapa, kwa sababu mimi nimekuwa ni mpokeaji, nimepokea huu mzigo kwa ndugu zetu ambao wametuletea, ambao ni Shirika la Nyumba la Taifa, na sadaka hii ni kwa ajili ya hao watoto. Lengo ni kuwawezesha kuwakwamua katika hali waliokuwa nayo ya kimaisha, kwa sababu wanaishi katika mazingira magumu. Nitoe shukrani kubwa za dhati kwa ndugu zangu hawa Shirika la Nyumba la Taifa kwa kutujalia hii neema, na hususan wameileta katika wakati maalum, kwa sababu tuko katika wakati maalum, tuko katika siku za kuchuma kheri nyingi, na naamini kabisa waliofanya hili watapata zaidi ya haya, kwa sababu aliyetoa kimoja atalipwa 10. Sasa hapa wametoa zaidi ya haya ambayo mnayaona, basi watalipwa zaidi, kwa sababu huu ni mwezi wa baraka. Na kikubwa zaidi ni kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu azidi kuwafanyia wepesi katika kazi zao na waruzuku mbadala, kwa sababu anayetoa huwa hapotezi, bali anayetoa kwa nia ya kusaidia, bali Allah anamuongezea. Kwa hiyo katika hili ninalokuombeni ndugu zanguni, naomba mpeleke salamu hizi kwa ndugu zangu wengine ambao wanaguswa na hili, wawasaidie hawa ndugu zetu ambao wana mazingira magumu, wawasaidie hususan katika huu mwezi wa Ramadhani, kwa sababu kuna fadhila nyingi sana zinapatikana. Mwenye kutoa sadaka basi huyu Allah anamuongezea. Kwa hiyo nakuombeni vile vile muendelee kutusaidia, kwa sababu bado tuna mahitaji mengi hapa tulipo, tuna mahitaji mengi. Kituo hiki bado hakijaisha, madrasa ile haijaisha, na kuna mambo mengi ambayo yanahitajika. Kwa hiyo ninachokuombeni ndugu zanguni waandishi wa habari, mtufikishie taarifa hizi kwamba tunahitaji misaada yenu, hususan katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, ili kutukwamua katika hii hali tuliyokuwa nayo. Ukiacha hii sadaka kubwa ambayo tumepata hapa, bado kuna mambo mengine ambayo tutahitaji wadau wengine waweze kutusaidia, kwa sababu najua wapo watu wengi wana mahitaji mengi, na hii ni desturi yetu sisi hapa, huwa kila mwezi wa Ramadhani tunapokea sadaka mbalimbali, na vile vile tunawapa wale ambao wana mahitaji ya ziada, na wale ambao wengine wanafuturu hapa hapa, wanafuturu hapa hapa, na wale ambao wako majumbani vile vile tunawapelekea.